Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe hapa KBC Channel 1 kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka ni kwa hisani kubwa sana ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua unapokea taarifa za kimataifa.
Na kama ilivyo ada, mtazamaji, tumekuandalia taarifa nyingi kutoka ulingo wa kimataifa, ikiwemo taarifa kuhusiana na mafuriko ambayo yameendelea kusababisha uharibifu na maafa katika maeneo mbalimbali duniani, huku yamkini watu kadhaa wakiaga dunia nchini Afghanistan kutokana na mvua kubwa na mafuriko.
Kadhalika, idadi ya Wapalestina waliouawa huko Gaza yapita zaidi ya 35,000 huku Israel ikizidisha mashambulizi huko Gaza.
Kando na hayo, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa launga mkono ombi la Palestina la kujiunga na muungano huo.
Ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia, japo kiduchu tunatoa mwaliko wa mapema. Twende sawa tukupakulie taarifa hizi na nyingine lukuki kutoka rubaa za kimataifa.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala haya. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji. Mzozo wa Israel na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza umeendelea kusababisha maafa na uharibifu, huku idadi ya Wapalestina waliouawa ikipita zaidi ya 34,900 na majeruhi zaidi ya 78,600 kwa mujibu wa maafisa wa afya wa kundi la Hamas.
Israel imezidisha mashambulizi kwenye jiji la Kipalestina la Rafah baada ya mashauriano kuhusu mkataba wa kukomesha vita baina ya Israel na kundi la Hamas yaliyoandaliwa jijini Cairo, Misri, kusambaratika. Jeshi la Israel liliwaagiza wakazi wa Kipalestina kuhama kutoka eneo la mashariki ya Rafah, likisema litatekeleza operesheni za kijeshi zikilenga wanamgambo wa kundi la Hamas katika maeneo hayo. Takriban watu 450,000 wamepoteza makazi huko Rafah tangu tarehe 6 mwezi huu, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu utoaji misaada kwa wakimbizi wa Kipalestina, UNRWA. Na watu kadhaa waliuawa huku wengine wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la Israel kwenye jumba moja la makazi katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati ya ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa runinga ya Kipalestina. Kwingineko, jeshi la Israel lilitangaza kwamba lilifungua mapito mapya ya Erez baina ya Israel na kaskazini ya Gaza kuwasilisha misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza unaoathirika kutokana na njaa. Na maandamano ya kuwaunga mkono wa Palestina yamefanyika kwenye vyuo vikuu mbalimbali nchini Marekani, vikiwemo kwenye maeneo ya Chicago, Illinois, Salem, Oregon, Austin, Texas na baadhi ya miji katika jimbo la Washington. Na jeshi la Misri lilisema kuwa nchi hiyo, Jordan na muungano wa milki za Kiarabu ziliwasilisha misaada ya kibinadamu kwenye ukanda wa Gaza. Misri ilisema kuwa hatua hiyo ni sehemu ya juhudi zake za kuhusisha jamii ya kimataifa kuwasilisha misaada ya kutosha huko Gaza, huku ikitekeleza jitihada za kusitisha mzozo na kuzuia kuenea zaidi kwenye eneo hilo.
Yamkini watoto 40,000 walipoteza makazi yao katika jimbo la Baghlan kaskazini mwa Afghanistan kufuatia mvua kubwa pamoja na mafuriko, kwa mujibu wa shirika la utoaji misaada duniani la Save the Children.
Zaidi ya watoto 330 waliaga dunia katika nchi hiyo maskini, hasa kwenye jimbo la Baghlan na baadhi katika majimbo ya Takhar, Badakhshan na Ghor, kwa mujibu wa afisi ya shirika la mpango wa chakula duniani nchini Afghanistan na maafisa nchini humo. Kufuatia mafuriko hayo, mashirika ya kimataifa na maafisa nchini humo walionya kwamba idadi ya walioaga dunia huenda ikaongezeka na pia hatari ya magonjwa yanayoambukizwa hasa miongoni mwa watoto. Shirika la Afya Duniani WHO lilisema kuwa limepeleka makundi 8 ya kushughulikia dharura kwenye eneo hilo lililoathirika na mafuriko kuchunguza hatari ya maambukizi. Maafisa walisema kuwa mamia ya watu wameaga dunia kwenye majimbo yaliyoathirika, huku mamia ya nyumba zikiharibiwa pamoja na vifaa vya umeme na mawasiliano. Taifa hilo limekuwa likikumbwa na hali mbaya ya anga yakiwemo mafuriko na kiangazi, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirika la UNICEF. Nchi ya Afghanistan imeathirika kutokana na mvua kubwa na mafuriko katika muda wa mwezi mmoja uliopita na ni miongoni mwa nchi zilizoathirika zaidi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Tuelekee nchini Urusi ambapo Rais Vladimir Putin wa nchi hiyo alitia saini agizo la kumteua tena Mikhail Mishustin kuwa waziri mkuu kulingana na afisi ya mawasiliano ya ikulu ya rais.
Agizo hilo lilisema kuwa kuambatana na kifungu cha 83 cha katiba ya nchi hiyo, rais amemteua Mikhail Vladimirovich Mishustin kuwa mwenyekiti wa serikali ya shirikisho la Urusi. Agizo hilo lilianza kutekelezwa mara moja. Bunge la nchi hiyo liliidhinisha hatua ya Putin ya kumteua Mikhail Mishustin kuwa waziri mkuu. Mishustin aliteuliwa mara ya kwanza kuwa waziri mkuu mwaka 2020 baada ya kuhudumu katika wadhifa wa mkuu wa huduma ya ukusanyaji ushuru nchini humo kuanzia mwaka 2010 hadi 2020.
Huko Palestina, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipitisha rasimu inayounga mkono ombi la Palestina la kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Mataifa kwa kutambua kwamba ni faafu kujiunga nao na kupendekeza kwamba Baraza la Usalama likubali ombi hilo.
Rasimu hiyo ilipitishwa kwa kura 143 zilizoiunga mkono huku 9 zikipinga, zikiwemo Marekani na Israel. Nazo nchi 25 hazikushiriki katika kura hiyo. China iliunga mkono kura hiyo. Rasimu hiyo inasema kuwa taifa la Palestina linafaa kuruhusiwa kuwa mwanachama na kupendekeza kwamba baraza hilo linafaa kutafakari kuidhinisha ombi hilo. Mwakilishi wa kudumu wa Saudi Arabia katika Umoja wa Mataifa Abdulaziz Alwasil alisema kuwa rasimu hiyo inaambatana na rasimu nyingine na inanuia kutekeleza azma ya jamii ya kimataifa na kuchangia katika kuleta amani katika eneo la Mashariki ya Kati kwa misingi ya suluhu ya kubuniwa kwa mataifa mawili. Naye rais wa UNGA Dennis Francis alifungua kikao cha 10 maalum cha dharura kilichoandaliwa mara ya mwisho tarehe 12 mwezi Disemba mwaka uliopita, huku mzozo huko Gaza ukikithiri. Alihimiza jamii ya kimataifa ichukue hatua kusuluhisha mzozo huo uliozuka tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo Israel imesababisha uharibifu mkubwa huko Gaza. Rasimu hiyo iliyopendekezwa na muungano wa milki za Kiarabu kwa niaba ya nchi 22 za Kiarabu na kuungwa mkono na takriban mataifa 65 inabainisha kwamba taifa la Palestina limetimiza masharti ya wanachama wa Umoja wa Mataifa kuambatana na kifungu nambari 4 cha mkataba wa umoja huo na hivyo limeidhinishwa kujiunga nao. Wale waliohutubu walisema kuwa kuipa Palestina wanachama kamili kutafanikisha juhudi za kubuniwa kwa mataifa mawili. Kura ya Baraza la Usalama iliandaliwa tarehe 18 mwezi Aprili ambapo Wapalestina waliunga mkono kupata wanachama kamili wa umoja huo kwa kura 12. Kikao hicho cha 10 kiliandaliwa mara ya kwanza mwezi Aprili mwaka 1997 kufuatia ombi la Qatar.
Na barani Afrika, Rais Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wa Ghana alihutubu kwenye kongamano la Kiafrika kuhusu teknolojia lililoandaliwa katika jiji kuu la nchi hiyo Accra. Akufo-Addo alihimiza nchi za Kiafrika ziimarishe uchumi wa kidijitali na teknolojia ya kifedha ili kuhakikisha marekebisho.
Kwenye kongamano la mwaka huu la jumuiya hiyo kuhusu kuboresha utendakazi wa wafanyakazi lililoandaliwa katika jiji kuu la Ghana, Accra, Chinchibija alisema kuwa Afrika Magharibi inafaa kuimarisha uwezo wa vijana ili kuhakikisha uchumi endelevu na maendeleo ya kijamii. Hata hivyo, alisema kuwa kutokana na fursa chache, uwezo kamili wa vijana hautumiki. Alitambua changamoto za kiwango cha juu cha ukosefu wa ajira, hali ya kutojua kusoma na kuandika, na tatizo la upatikanaji wa huduma za kimsingi za kijamii. Alisema kuwa wanawake ndio huathirika zaidi na masuala hayo. Alisema kuwa jumuiya ya ECOWAS imeanzisha kuunga mkono mikakati ya kitaifa ya nchi wanachama ya kuimarisha utendakazi wa wafanyakazi.
alisema kwamba mradi huo uko kwenye awamu yake ya pili, huku kukiwa na azma ya kuimarisha uwezo kamili wa wananchi. Robert Taliercio, mkurugenzi mkuu wa Benki ya Dunia kuhusu Ghana, Liberia na Sierra Leone, alisema kuwa Benki ya Dunia inaunga mkono mpango huo wa ECOWAS. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Afisa mmoja wa shirika la kushughulikia athari za majanga katika jimbo la Sumatra Magharibi nchini Indonesia alisema kuwa idadi ya watu walioaga dunia kutokana na mafuriko yalitokana na jivu baridi la volkeno katika jimbo hilo likifikia 57, huku wengine kadhaa wakiwa hawajulikani waliko.
Ilham Wahab, ambaye ni mkuu wa kitengo cha kukarabati na kujenga upya, na mwenzake wa kitengo cha kushughulikia dharura Faja Sukma katika shirika la kushughulikia athari za majanga katika jimbo la Sumatra Magharibi, walisema kuwa juhudi zinatekelezwa za kuwatafuta zaidi ya watu 20 walioripotiwa kutoweka. Alisema kuwa waokoaji walizingatia zaidi vyanzo vya mito, kwani miili kadhaa tayari ilipatikana kwenye maeneo hayo, na kwenye nchi kavu wanazingatia zaidi maeneo ambako huenda waathiriwa walifukiwa na jivu hilo. Maafisa wa kijeshi, polisi, maafisa wa shirika hilo la kushughulikia athari za majanga pamoja na afisi ya utafutaji na uokoaji walihusika katika juhudi hizo za kuwatafuta na kuwaokoa waathiriwa. Naye afisa mkuu wa mawasiliano katika shirika hilo la kushughulikia athari za majanga katika jimbo hilo, Muharindo Idwan, alisema kuwa kituo cha habari kilianzishwa huko Tanah Datar ili kutoa taarifa zaidi kuhusu janga hilo. Mafuriko hayo ya jivu la volkeno za Marapi na Singgalang yaliyosababishwa na mvua yaliharibu nyumba, majengo, barabara na muundo msingi mwingine katika miji ya Tanah Datar, Agam na Pariaman na Padang Panjang. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala haya.
Bila shaka usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Tukirejea bado tunazo taarifa kutoka rubaa za kimataifa. Hii ni KBC Channel 1, Beatrice.
Na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Na Baraza la Muungano wa Ulaya lilipitisha hatua mpya ili kupunguza utoaji gesi ya carbon kutoka kwa magari makubwa licha ya upinzani kutoka Italia na mataifa mengine mawili.
Kiwango cha Italia cha kutumia magari ya kielektroniki ni miongoni mwa vile vya chini zaidi katika Muungano wa Ulaya. Ingawa serikali ya nchi hiyo inashauriana ili kuleta kampuni mpya ya uundaji magari ya kielektroniki nchini Italia, huku idadi ya magari ya aina hiyo ikiongezeka, takwimu za hivi punde zinaonyesha kwamba utoaji gesi ya kaboni kutokana na shughuli za uchukuzi umeendelea kuongezeka. Hatua hiyo mpya ya baraza hilo inaimarisha kanuni za bara Ulaya kwa magari makubwa yanayotumiwa kwa uchukuzi wa kibiashara, usafirishaji idadi kubwa ya watu na burudani, huku kanuni kali zaidi za kudhibiti utoaji gesi hiyo ukilenga vipindi vya miaka 5 kuanzia mwaka 2030. Kanuni hizo mpya zinakariri lengo la kupunguza utoaji gesi hiyo kutoka kwa magari makubwa kwa asilimia 15 kufikia mwaka 2025. Kiwango hicho kitapunguzwa kwa asilimia 45 kufikia mwaka 2030, hili likiwa ongezeko kutoka lengo la awali la asilimia 30. Hatua hiyo ilipitishwa licha ya upinzani kutoka kwa Italia, Poland na Slovakia. Kulingana na taasisi ya utunzaji mazingira na utafiti nchini Italia, gesi ya kaboni inayotoka kwenye sekta ya uchukuzi iliongezeka kwa asilimia 1 mwaka uliopita ikilinganishwa na mwaka uliotangulia, hali ambayo taasisi hiyo ilisema inatokana na kutotumiwa kikamilifu kwa magari ya kielektroniki.
Italia inashauriana na kampuni mbalimbali za utengenezaji magari ya kielektroniki ikiwemo ile ya Kichina ya Dongfeng na ile ya Tesla iliyo nchini Marekani zinazoongoza duniani katika sekta hiyo kuhusu kuanzisha viwanda vya utengenezaji magari hayo nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Maafisa wameonya kwamba viwango vya maji ni vya chini mno kwenye bwawa la Von Bach ambalo ni la tatu kubwa zaidi nchini Namibia na pia kiini muhimu cha maji katika jiji kuu la Windhoek.
Bwawa hilo sasa lina kiwango cha asilimia 11.3 pekee cha maji na hivyo kuhatarisha utoaji maji kwa jiji kuu na mji wa Okahandja ulio umbali wa kilomita 70 kaskazini mwa jiji kuu la Windhoek. Wanahabari kadhaa walipelekwa kwenye kiwanda cha usafishaji maji cha Von Bach viungani mwa mji wa Okahandja kushuhudia hali hiyo ya uhaba mkubwa wa maji. Bwawa hilo la Von Bach hutoa takriban nusu ya kiwango cha maji yanayotumiwa jijini Windhoek, lakini kupungua kwa kiwango cha maji kunaibua wasiwasi miongoni mwa maafisa. Afisa mmoja alitahadharisha kwamba iwapo hawataongeza kiwango cha maji kwenye bwawa hilo, basi huenda likakauka mwezi Februari mwaka ujao. Bwawa hilo la Von Bach pamoja na mengine ya Swakopmund na Omatako ni sehemu muhimu ya muundo msingi wa utoaji maji jijini Windhoek. Kupungua kwa viwango vya maji kunadhihirisha haja ya dharura ya mbinu endelevu za kusimamia maji, hasa kufuatia changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na ongezeko la mahitaji ya maji.
Watoto walio na umri wa chini ya miaka 14 katika eneo la Australia Kusini watapigwa marufuku kutumia mitandao ya kijamii kufuatia pendekezo lililotolewa na Waziri Mkuu Peter Malinauskas.
Malinauskas alitangaza kwamba serikali yake imemteua Robert French, aliyekuwa jaji mkuu wa mahakama kuu ya Australia, kutathmini kanuni za kisheria za kutekeleza marufuku ya kwanza ya utumiaji mitandao ya kijamii kwa watoto nchini Australia. Kuambatana na pendekezo hilo la serikali, mkazi yoyote wa Australia Kusini aliye na umri wa chini ya miaka 14 atapigwa marufuku kutumia mtandao wowote wa kijamii, na wale wa umri wa miaka 14 na 15 wanahitaji idhini ya wazazi kutumia mitandao hiyo ya kijamii. Malinauskas alisema kuwa hakuna ushahidi kwamba mitandao ya kijamii ina madhara ya afya na ukuaji wa kiakili kwa watoto. Alisema kuwa kanuni hizo zinaweza kuwa sawa na zile zinazowazuia wale walio na umri wa chini ya miaka 18 kushiriki kwenye kamari mtandaoni. Kulingana na ripoti iliyochapishwa na kamishna wa kiserikali wa usalama wa mtandaoni mwaka 2021, vijana nchini Australia hutumia muda wa saa 14.4 kila juma mtandaoni na kutumia mitandao mingine ya kijamii. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS inatekeleza mikakati ya kuboresha utendakazi wa wafanyakazi kwa mujibu wa makamu wa rais wa tume ya jumuiya hiyo Damtien Chichibija.
Kongamano hilo la siku tatu ambalo maudhui yake yalikuwa kuimarisha uwezo wa teknolojia ya kifedha na uchumi wa kidijitali barani Afrika lilinuiwa kutumia sera na teknolojia kuharakisha utekelezaji wa ajenda ya kifedha ya kidijitali barani humu. Akufo-Addo alizisihi nchi za Kiafrika kupanua muundo msingi wa kidijitali kwa nguzo ya ustawi wa raia wa nchi zao. Alisema kuwa bara Afrika linafaa kutumia teknolojia zinazoimarisha uchumi duniani, huku nchi hizo zikitumia teknolojia hizo kuambatana na mahitaji changamoto za bara hili. Akufo-Addo alisema kuwa teknolojia thabiti za kifedha na ubunifu wa kidijitali utawezesha wa Afrika kunufaika kikamilifu kutokana na mpango wa eneo huru la kibiashara barani Afrika. Aliongeza kusema kuwa mpango huo una uwezo wa kubadilisha hali ya kiuchumi barani humu, na hivyo basi nchi za bara hili zinafaa kutumia mfumo wa kidijitali na teknolojia ya kifedha kikamilifu ili kuleta mabadiliko hayo. Alisema kuwa kupitia ushirikiano wa sekta za umma na kibinafsi na ushirikiano baina ya mataifa, mfumo bora wa teknolojia ya kifedha unaweza kuundwa ili kuimarisha uchumi wa pamoja wa Kiafrika.
Katibu mkuu wa mpango huo Wamkele Mene kwenye hotuba yake alisema kuwa ujumuishaji wa kidijitali ni muhimu katika kutumia fursa ya uwezo wa soko kubwa linaloakilishwa na watu bilioni 1.4 barani humu. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, tuangazie sasa mchango wa China na mataifa mbalimbali ya ulimwengu. China imeendeleza uhusiano na mataifa mbalimbali kote duniani ukiwemo ule wa kimatibabu, kielimu, kiteknolojia, muundo msingi, kadhalika uchukuzi kama hivi.
Maonyesho ya kiuchumi na kibiashara ya China na bara Afrika ya mwaka huu iliandaliwa jijini Nairobi, huku biashara na uwekezaji baina pande hizo mbili ukiendelea kuimarika. Maonyesho hayo yanafuatia mipango minane mikuu kwenye kongamano la mwaka 2018 lililoandaliwa jijini Beijing la Baraza la Ushirikiano baina ya China na bara Afrika. Kwingineko, kwenye mahojiano ya hivi majuzi na shirika la Xinhua jijini Nairobi, mkuu wa afisi ya shughuli za kibiashara na wateja katika shirika la ndege la Kenya Airways Julius Thairu alisema kuwa China ni soko lenye ushindani kwa shirika hilo lililoanzisha shughuli zake katika soko la Kichina mwaka 2005. Na kituo cha runinga cha Kichina cha Mango na kampuni ya Huawei zilitia saini na mashirika ya habari nchini Kenya kuimarisha utayarishaji, usambazaji na ugawanaji habari. Na wakfu wa China kuhusu maendeleo ya maeneo ya mashinani ulipongezwa kwa kuimarisha usaidizi wa kibinadamu nchini Ethiopia, huku ukiadhimisha miaka 5 utekelezaji shughuli nchini humo. Na Uingereza iliandaa fainali za mashindano ya ufahamu wa lugha ya Kichina jijini London, huku wanafunzi kutoka shule kote nchini humo zikiwemo zile kutoka Scotland, Wales na Ireland Kaskazini zikidhihirisha weledi wao wa lugha hiyo. Na shirika la Kichina la City kwa ushirikiano na kituo cha kitamaduni cha Kichina huko Yangon na mashirika mengine yalianzisha mradi wa ufundishaji wa lugha ya Kichina kwa raia wa Myanmar ili kuimarisha ushindani katika fursa za ajira. Kasichana Masha, Dunia Wiki Hii.
Na kufikia hapo, mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba umeweza kumakinika na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo.
Bila shaka siku zote tunasema shukrani sana na hewala kwa wote walioshiriki katika kufanikisha kipindi Dunia Wiki Hii, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Mimi ni Isaac Lemoka.
Hadi wiki ijayo majaliwa, mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.